Na idadi kubwa ya watu walioangamia kwenye gharika la Mai Mahiu Jumatatu ni watoto, ila miili ya watu 4 kati ya 52 iliyopolewa ingali kutambuliwa. Shughuli ya kusajili upya familia zilizoathirika na kuzipa stakabadhi za vitambulisho kunradhi imeanza leo hii. Bridget Ngana yumo kambini humo na anatupa maelezo ya kina.
Ni katika shule ya upili ya Ngeya. Mary Wanjiku ni miongoni mwa waathiriwa wa mafuriko ya Mai Mahiu aliyefika kusajili upya kupata kitambulisho. Angali anauguza majeraha kwenye uso wake kutokana na purukushani za mafuriko ya Jumatatu asubuhi. Mama huyu wa wana watatu bado anatafuta mwanawe wa umri wa miaka 4.
Hiyo maji ikazima. Wakati ilizima, na watoto wangu wakatolewa hapo juu wawili. Kamoja ndio kalikuwa kamebaki, lakini niliambiwa kalionekana. Kwa sasa sijui pahali kako, juu tuliambiwa kuna watoto wengine walikuwa wamepelekwa huko Kikuyu na huko Kiambu.
Margaret Njeri pia yuko hapa. Mama huyu wa watoto 4 hakuwa nyumbani wakati wa gharika hilo, ila alimpoteza mtoto mmoja.
Nimepoteza kitambulisho sina, birth certificate zote za watoto sina, na hata nilikuwa na PIN number pia sina. Hakuna kitu niko nayo.
Kulingana na mshirikishi wa Bonde la Ufa Abdi Hassan, watoto 28 ni miongoni mwa watu walioangamia na watu 49 hawajulikani waliko kufikia sasa.
We wish to appeal to the public, particularly those who are within the area that has been affected by the floods, to move away from there so that the multi-agency team is in a position to manage and clear the area, because it is still a disaster area.
Shirika la Msalaba Mwekundu inasema kuwa watu 304 ndio wameathirika na mafuriko hapa Mai Mahiu, huku serikali ikipanga kuwa watu ambao wamekita kambi hapa katika shule hii ya upili ya Ngeya watahamishwa ifikapo siku ya Ijumaa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Na mtazamaji, waathiriwa wa